Uzima wa milele, wengine wapate kifo cha milele. Kwa hivyo mtakapomwona Yesu uelewe hukumu imeshatolewa na kiama kimefika. Na anasema nini mwalimu?
Msikifanyie shaka
Msikifanyie shaka kiama huyu na huyu Yesu.
na nifuateni.
Na Mwenyezi Mungu anasema nifuateni.
Hii ndiyo njia, njia inyoka.
Hii ndiyo nini? Njia iliyonyooka. Wapendwa, kwamba kumbe njia iliyonyooka ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini Yesu. Hii ndiyo njia iliyonyooka, kama vile kitabu cha Yohana 17:3 inasema ya kwamba na uzima wa milele ndio huu, mwaminini Mungu wa kweli na Mungu wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, ndiyo uzima wa milele. Chukua nafasi ndugu mpendwa, vitabu vya dini vimedhihirisha ya kwamba uzima wa milele niye peke yake umwamini Mungu wa pekee na kisha umwamini Yesu Kristo ambaye alimtuma, ndiyo uzima wa milele. Hakuna uzima kwa mtu mwingine. Uzima unapatikana tu kwa Yesu Kristo na ukimwamini Mungu wa pekee na wa kweli. Mwalimu, tunataka tuweze kuangalia kwa nini tumwamini huyu Yesu.
Naam,
Yohana 14 mstari wake ni wa kwanza mpaka 3, kisha ruka aya 6 ili tuweze kutunangoja maswali.
inasema
Ndugu mpendwa, ukiingia tu nasimamisha hilo somo na uweze kuulizia swali. Hata nyinyi ambao mmeketi hapa, ukiwa na swali njoo kwenye meza ya maswali, usipite kando. Ndugu yangu, jambo, karibu karibu karibu, uwanja uweze kujaa pale. Soma mwalimu anapokuja.
14:1-3, msifadhaike mioyoni mwenu,
Haya, msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu,
Huyu ni maneno ya Bwana Yesu, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu.
niaminini na mimi.
Yesu anasema kisha muamini yeye.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Yesu anasema nyumbani mwa Baba yake mna makao mengi.
kama sivyo ningeliwaambia,
Kama makao hayangekuwepo, Yesu hangetuambia.
maana naenda kuandalia mahali.
Yesu anasema nimeenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena kuwakaribisha kwangu,
Ndiyo. Yesu anasema atakuja tena tukakaribishe kwake.
ili nilipo ninyi nanyi muwepo.
Asante mwalimu, twende aya ya 6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Akasemaje? Yesu akamaliza akimwambia Tomaso na wenzake, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba ila.
kwa njia ya mimi.
Kwa hivyo Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Tutaangalia somo kwa undani. Kwa hivyo uzima wa milele uko kwa Yesu. Haya, mkaribishe ndugu yangu, mpatie mic. Ndugu yangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Salama baba.
Nashukuru. Jina langu naitwa Too Julius
Na mimi naitwa Ben Pero.
Ben Bero. Nashukuru bwana ndugu yangu. Umesikia somo ya siku ya leo?
Nasikia nimepata njiani, lakini sasa sijui kama naweza toka kando na nasikia vile unahubiri, lakini naweza toka kando na hiyo mjadala nikuulize swali.
Uulize swali lingine. Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Msabato.
Hiyo ni dini ama ni dhehebu? Unalo andiko wewe ni Sabato?
Kristo.
Wewe ni Mkristo? Haya, mpe mwalimu. Haya, uliza swali lako.
Unajua unapatanga watu wanatumia historia. Wanasema kulikuwa kanisa la kwanza ni Catholic. Wakiuliza kanisa la kwanza ni Catholic, ambapo hizi zingine ni zilitoka kwa Catholic. Alafu sasa hayo maandiko yanakuja yanasema kutoka mwanzo,
Weka mic vizuri isikike. Usiwe na wasiwasi. Hiyo mic tumia vizuri tu, hamna wasiwasi. Ndio isikike, kila mmoja asikie.
ambapo wanasema hizi kanisa zingine zilibrekiwa kutoka kwa Catholic.
Hiyo ni maelezo.
Hayo ni maelezo.
Haya.
Alafu ukija kwamba kwa Biblia wanasema nchi iliumbwa siku sita, siku ya saba akastarehe. Sasa nataka niulize, alafu wanasema Biblia ilikuwa inasomwa na mtu mmoja. Sijui kama hayo maneno ni kweli ama ni wrong. Unaweza nijibu kulingana na maandiko?
Haya, maanake swali lako hujauliza. Yale maelezo ndio unadai kwamba ni kweli ama wanadanganya.
Kwanza nataka tuende na hayo maelezo alafu tuchangie.
Sasa wacha, kwa sababu umekuja kwa maelezo, wacha nikuulize kwa maelezo pia. Ulipofundishwa alikuambia Katoliki lilianza lini?
Manake inaonekana umekuja umepata habari vizuri. Sasa nakuambia ilianza lini?
Hizi Protestant, nataka nikuulize hivi.
Naam.
Hizi kanisa zilibrekiwa kutoka kule, ilikuwa ni gani na gani na gani?
Sasa mimi sijui kwa sababu wewe ndio umeleta habari hiyo, lakini nataka nikuulize, ulipopata habari hii alikuambia kanisa hilo lilianza lini?
Unajua unaisoma kwa history.
Kwa historia ndio unasoma tu, si maandiko?
Unasoma si maandiko.
Oh. Sawa sawa, msomaji ampatie msomaji.
Naam.
Ndugu yetu anauliza, anasema yeye alisoma historia tu na kwa alisikia sikia, lakini kwa sababu amekuja kwa ajili ya umma na apate maelezo, kuna andiko watu tumia sana kudai ya kwamba kanisa ilianzishwa hapa.
Alisikia sikia. Ndiyo.
Mwalimu, Mathayo 16, nimsaidie kidogo, mstari wake wa 18.
Naam. Mathayo Mtakatifu 16 kuanzia 8.
Naam, ndio 16 anzia 18.
16:18, maandiko matakatifu yanasema,
Ndiyo,
na
nami nakwambia wewe.
wewe ndiwe Petro.
Nani anasema maneno hayo? Mpe. Nani anasema maneno hayo?
Ni Biblia.
Nani walinukuu nani? Ni sawa Biblia, lakini nani anayasema maneno hayo? Mpatie mwalimu arejea pia alipate kuelewa.
Tuanzie 13 mwalimu.
Anzia 13. Naam.
Basi Yesu,
Haya, mpe. Nani anasema maneno hayo?
Ni Yesu.
Ni Yesu, eh? Haya, mpatie arejelee tena.
nami nakuambia wewe, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ehe. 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 Nitafanya nini? Ndio. Haya, mpe. Kwa hivyo hapo Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye nani? Wewe ndiwe nani? Petro. Na juu ya mwamba huu atalijenga kanisa langu.
Atalijenga kanisa
Kwa hivyo watu wengi husema kanisa linajengwa juu ya nani?
ya Petro,
Na wewe unasema imejengwa juu ya nani?
ya Yesu.
Haya, mpe mwalimu ili, kwa sababu anasema hapo maandiko yanasema na wewe ndiwe Petro. Tuangalie maana ya Petro ni nini, kwa sababu wengi wanadhani ya kwamba kanisa lilijengwa juu ya Petro ambaye ni mwamba. Hebu tuangalie leo tupate ufahamu ili aweze kuangalia. Ndio fungu ambalo wengi wanatumia ya kwamba Petro ndiye popu wa kwanza. Petro alikuwa ameoa, popu wa leo hawajaoa. Haya, soma mwalimu, Yohana 1:41
Yohana 1:40.
41 pale.
Yohana 1:41, maandiko matakatifu yanasema,
Haya,
huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe,
huyo ndio huyo ni Andrea, akaenda akaona Simoni ndugu yake mwenyewe.
akamwambia, tumemuona Masihi, maana yake Kristo.
Ehe. Ndio.
Akampeleka kwa Yesu, na Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Mpe. Kwa hivyo tafsiri ya jina Petro ni nini?
Ni jiwe.
Kwa hivyo Yesu alisema atajenga kanisa lake juu ya jiwe au mwamba?
Sasa alisema atajenga juu ya jiwe, ya mwamba, ya
Na juu ya mwamba. Na kwa hivyo Petro maana yake nini?
ni jiwe.
Kwa hiyo je, Petro alikuwa mwamba?
Sasa unajua ni mfano alitoa kwa Petro.
Tunataka tuone tafsiri yake. Yesu mwenyewe anasema hapo, wewe ndio Simioni ambaye utaitwa nani? Kefa. Tafsiri yake ni nini? Ni jiwe.
Ni jiwe.
Kwa hivyo Petro si mwamba. Haya, tuangalie mwamba ni nani, mpatie sasa, alafu tuweze kuangalia. Kanisa likujengwa juu ya jiwe. Kanisa lilijengwa juu ya nini?
Mwamba.
Mwamba. Mpatie. Soma mwalimu. Wakorintho wa kwanza 10 aya 4.
Inasema 10:4 wa Korintho wa kwanza
Ndiyo.
inasema,
Ndiyo.
wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho, kwa maana waliunywa mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ndiyo. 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 Mpe. Mwamba ni nani?
Ni Kristo.
Na Kefa ni nani? Petro ni nani?
Ni hiyo hiyo Kristo. Hiyo jiwe. Sasa Pefa ni jiwe, ndio Petro, na mwamba ni Kristo.
Ehe. Ndiyo. Ni Kristo. Na kanisa likajengwa juu ya nani?
Juu ya mwamba ni Kristo.
Ambaye ni nani? Kwa hivyo kanisa hii kujengwa juu ya nani?
Yaani haikujengwa juu ya Petro,
Very good. Kwa hivyo kanisa lilijengwa juu ya nani?
ya mwamba.
Ambaye ni nani?
Ni Kristo.
Kwa hivyo kanisa lililo la kweli lilijengwa juu ya nani?
Ya Kristo.
Lakini Wakatoliki wanasema kanisa lilijengwa juu ya nani?
Ya Petro.
Sasa utafuata gani?
Utafuata maandiko vile yanasema.
Utafuata historia ama utafuata maandiko?
Maandiko.
Alafu ile kanisa ambalo Kristo lilijenga halikuanzia hapo. Hebu soma mwalimu, mpatie Matendo ya Mitume 7:31. Sikia sasa kanisa lilikuwa kuanzia lini? Kwa hivyo Katoliki si kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilikuwepo hata kabla Katoliki haijakuwepo. Na baadhi maana ya Katoliki ni universal. Are we together?
7:31.
Aya, mpatie soma.
31 inasema Musa
Ndio. Musa.
alipouona akastajabia maono yake,
Endelea.
akayastajabia maono yale.
Anzia 30.
Inasema 30.
Ndio.
Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima Sinai katika mwali wa moto kijitini.
Endelea.
Musa alipomwona akastajabia maono yale, na alipokaribia ili atazame, sauti ya Bwana ikamjia, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ndio. Ndio.
Musa akatetemeka, akathubutu kutazama.
Ndio.
Bwana akamwambia, vua viatu miguuni mwako.
Umeanzia ngapi mwalimu? Umeanzia ngapi mwalimu?
30, niko 31.
Ndio. Enda 38.
Inasema 38, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Yeye Musa ayampe. Wakati wa Musa kulikuwepo na kanisa?
Jangwani.
Kulikuwepo na kanisa wakati wa Musa?
Jangwani. Ndio.
Sasa ilikuwa ni kanisa gani?
Hapo sasa ndio maswali yako.
Sasa ndio nilikuwa nataka tukuoneshe ya kwamba Naam.
Kuna kitu moja nataka tuelewane. Ambapo hiyo swali unajua nilikuwa naulizia hivi.
Weka mic vizuri, yes.
Ukiangalia wakisema kwamba kanisa ya kwanza ni Catholic na ilikuwa inasoma Biblia, Biblia ilikuwa inasomwa na mtu mmoja. Sasa hiyo ni historia. Alafu ukija kwa Biblia, hata kama umenijibu bado, ukiangalia Mwanzo wanasema Mungu aliumba nchi siku sita, siku ya saba akastarehe. Hiyo kitu nilikuwa nataka nijue ni hii. Kama alistarehe, wale wa Katoliki walikuwa wanafanya ibada yao Saturday ama Sunday? Hiyo ndio swali nilikuwa nataka unijibu.
No, swali lako haliko hilo, umeongeza tu swali. Labda limekuja tu sasa.
Sasa either nimekosea, naomba msamaha, samahani.
Naam. Naam.
Lakini sasa ile ibada walikuwa wanafanya, walikuwa wanaifanya siku gani? Sababu wanasema
Unajua hakuna jina Katoliki, wewe ndio unaweka. Na usiseme, usiongeze mawazo yako. Mwalimu 3:5 Methali.
Inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako.
Ndio. Ndio. Aya, mpe. Ndugu yangu Ben, unaambiwa umtegemee nini?
Bwana na moyo wangu wote,
Wala usitegemee nini?
akili zangu.
Sasa katika kitabu cha Mwanzo 2, Mungu alistarehe siku ya saba. Hakuna jina Katoliki. Sawa sawa?
Kweli.
Katika historia ulivyosema, wanadai kanisa ilianzishwa wakati wa Mtume Petro. That's why St. Peter's Square ikaanzishwa huko, na wakasema imejengwa juu ya nani?
Ya mwamba, ya Petro.
Ya Petro. Hapana. Wanasema imejengwa juu ya Petro.
Ya Petro.
Lakini kanisa la Mungu limejengwa juu ya nani?
Ya mwamba ambapo ni Kristo.
Ambaye ni nani? Sasa utafuata iliyojengwa juu ya Kristo ama iliyojengwa wanaodai iliyojengwa juu ya Petro?
Utafuata yenye imejengwa kwa Kristo.
Na ya Yesu ndio nasema alipumzika siku ya ngapi?
Ya saba. Mwanzo.
Tangu mwanzo. Umesikia? Umeelewa?
Nimeelewa.
Asante. Swali lingine?
Swali lingine nauliza,
Naam.
ni utaratibu gani tunafuata? Ni viegezo ipi tunastahili kufuata wanawake kwa wanaume ndani ya kanisa kwa fasi?
Je. Oh, kwa hivyo unauliza wewe unaamini namna gani?
Unajua nimekuuliza unifunze. Ukiniuliza, nataka unifunze.
Hujui. Sasa ungesema sijui. Lakini mbona ukauliza swali juu ya kanisa mavazi gani?
Unajua sababu gani nauliza?
Naam.
Kama tunaendanga kanisa, unajua Binadamu ameumbwa macho, anaangalia, anatamani, anaona, anafanya nini.
Hata pia umetamani.
Mimi ni binadamu.
Alafu
Sasa ile kitu nauliza, unapata pasta wengine wanakusomea, wanakuambia ajistiri mavazi. Mavazi ya kujistiri inamaanisha inafunika mpaka.
Ni pasta ama maandiko?
Wewe unielewe tu hivyo hivyo.
Hapana, nataka uweke mambo vizuri hapa. Hataki kupo unafuata maneno ya pasta ama unafuata maandiko?
Ni maandiko.
Ah, oh.
Lakini unakuta wengine anachapa miniskirt, mwingine nini?
Ben, nimekuelewa juu ya mavazi na mwalimu alizungumzia hapa. Endelea kukaa na sisi utapata kujua, lakini nataka nikufundishe kitu kimoja. Kwamba unataka kujua juu ya mavazi. Wacha kabla sijakupeleka kwa Biblia, wacha nikufundishe kwa maadili ya kawaida. Ukitoka hapa sasa hivi uende vyumba vya kujisaidia, umepata imechorwa namna gani?
Skati na rongi.
Wewe ukiondoka leo utaingia gani?
Ya rongi.
Ya longi, eh? Sasa kama watu wa mataifa wanajua, serikali yetu ya kaunti inajua, serikali yetu ya Kenya inajua ya kwamba wale wanavaa longi wanaingia hapa. Na ukimwona wale ambao wamevaa longi na ni mwanamke, anaingia wapi? Ben.
Anafaa ingie ya wanaume basi.
Kwa nini? Maumbile peke yake yanakufundisha.
Umejua?
Sawa sawa. So kama hiyo umejifunza kwa hiyo kwanza, basi mwalimu, hebu tuweze kuangalia
Naam.
kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati
22:5.
22:5. Hivyo tu kwa urahisi tu tumalize namna hiyo, ili tuweze kumkaribisha mwalimu.
Maandiko matakatifu
Kama una swali, mwingine akiwa na swali, basi tunashukuru. Wakati kesho utakuwa na, usiondoke bado. Tunapokaribisha mwalimu ili tu inasemaje?
22:5 inasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Mwanamke ndio mpe. Maandiko yanasema nini Ben? Weka mic kwa mdomo.
Mwanaume afae mavazi ya mwanaume, mwanamke afae ya mwanamke.
Hii. Na akivaa mwanamke akivaa mwanaume, amalizia andiko.
Inaendelea kusema, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ndio. Haya, mpe Ben. Leo ukimwona mwanaume amevalia mavazi ya mwanamke, anaonekana namna gani?
Machukizo kwa Mungu
Je, Mungu atapendezwa na yeye?
hakuna.
Na ukimpata mwanamke leo anavalia mavazi ya mwanaume, inampendeza Mwenyezi Mungu?
Yes.
Haya, amua mwenyewe. Ukitaka kumpendeza Mwenyezi Mungu, kauli ni yako. Lakini ombi letu ni kwamba tufuate amri ya Mwenyezi Mungu. Barikiwe. Karibu kesho, kama una swali lingine utakuja kwenye meza ya maswali pale. Lakini leo tunafundisha pia mwalimu. Tunafundisha kipekee, tunakaribisha wote. Na kabla ya kuendelea mwalimu, ningependa tuweze kutoa dua, tuwaombee wale ambao mtaondoka na wale ambao tunakaribisha. Tutakuwa na fundisho fupi na maandalizi ya mafundisho ambayo yatakuwa yakiendelea katika majuma haya mawili. Basi hebu na tuombe. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, asante kwa kujidhihirisha siku ya leo kwamba ukombozi uko kwa kuamini Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tusaidie wenyeji wa Juakali Mungu, tukapate kuamini hilo na uzima wa milele utakuwa juu ya kila mmoja. Tusamehe mahala ambapo tumekosea Mungu. Samehe wenyeji wa Juakali Mungu wetu. Tusamehe na sisi pia popote ambapo tumekosea, kwa kuwa tu wanadamu. Asante kwa neema yako inayopatikana kwa Yesu Kristo, ambayo kwa hilo tumepata msamaha na ondoleo la dhambi. Tusaidie Mungu wetu, kila mmoja asipotee katika mji huu, bali zote tupate ule uzima wa milele. Tunapoanza kipindi kingine cha jioni hii, utubariki na mtumishi wako mbariki, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen.
Amen.
Tunakaribisha wote ndugu wapendwa. Tunajua kuna wale labda wameondoka kwa ajili ya kuandaa chakula cha mchana jioni, lakini jioni hii tutakuwa na mafundisho ambaye inatuelekeza kufahamu tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea, ili Yesu arudi mara ya pili. Kwa hivyo ndugu mpendwa, kaa nasi kila jioni, tutakuwa na fundisho hili pia, ya kwamba kila mmoja tuweze kufahamu imesalia tuko wapi ili Yesu aweze kurudi, imesalia matukio yapi ili Yesu aweze kurudi mara ya pili. Mwenyeji wa Juakali, ni wakati wa kipekee, usiwe mbali, kajongea jongea hapa ili pia uweze kupata mafundisho haya. Ni njia ya kipekee ndugu mpendwa. Kuna nyakati ambapo itafika utatamani kutaka kujua mafundisho haya, lakini hautapata nafasi hiyo. Ni wakati wako wa kipekee kwamba umejaliwa kuweza kuwa na kikundi hiki hapa ili uweze kupata mafundisho haya. Karibia ndugu mpendwa, kesho tutaanza mapema na tupate mafundisho zaidi. Ndugu mpendwa, mwenyeji wa hapa, usione mkutano huu kana kwamba ni mkutano tu kawaida. Ni mkutano wa kukuandaa wewe kuonana na Yesu mara ya pili. Unasikia matukio yanatokea duniani. Unasikia mwanaume ameamkia mke wake na kumwangamiza. Wanawake wameanza kuua waume zao, kuwamwagia asidi wakiwa vitandani, na hata kuua watoto kwa sababu ya shilingi 5. Watu wanaangamia, lakini watu hawashangai. Watoto wa shule wanachoma manyumba zetu, wanachoma shule. Watu wanajaribu kuuliza kwamba ni kiboko tu imetolewa. Ndugu wapendwa, kuna sababu, ni dalili za kuonesha kwamba kuna tukio kubwa ambalo si mbali liweze kutokea katika dunia hii. Ni nini kinaangamiza dunia, ndugu wapendwa? Kaa nasi ninapomkaribisha mwalimu ili upate ufahamu zaidi. Mwalimu, karibu viwanjani.
Msomaji pale tu amulikiwe taa, atafutiwe taa. Asante sana wapendwa, tunashukuru Mungu sana tena kwa siku hii ya leo, maana ametujalia nafasi hii ili kwamba tuweze kuendelea na kusikia ujumbe wake kama vile ambavyo amekusudia watu wakaaji wa mji huu wa Juakali wakapate kusikiliza. Kwa hiyo kama uko mbali kule, karibia karibia, tunapoanza ujumbe wa leo upate kuelewa tuko wapi, tumetoka wapi na tunaelekea wapi, kwa sababu Bwana ako na ujumbe ambao anataka wakaaji wa mji huu wa Juakali wakapate kusikiliza na kuweza kufahamu na kuweza kufanyia kazi. Kwa sababu gani? Mwisho unakaribia hivi karibuni, na Mungu anataka watu wote wapate kufikiria toba, ili Bwana atakaporejesha ufalme wake asije akapotea mtu hata mmoja. Petro ni wa pili sura yake ni ya 3 na mstari wake ni wa 9. Kwa hivyo ukiwa mbali, ukiwa karibu, karibia upate kusikia ujumbe ambao ni wa ajabu, ujumbe ambao unaokoa dunia kipindi hiki tunachoishi, wakati historia ya dunia inapozidi kufungwa taratibu. Soma andiko hilo, mtumishi wa Mungu,
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
na usikilize mkaaji wa wapi hapa wa Juakali, upate kusikia jambo moja. Maandiko yanasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Ahadi yake ni gani? Kwamba anakuja kuangamiza dunia hii. Kwa hiyo andiko linasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake.
kama wengine wanavyodhania kukawia, bali huvumilia kwenu,
Sawa? Mungu anavumilia kwetu.
maana hapendi mtu yeyote apotee,
Mungu hataki mtu yeyote apotee.
bali wote wafikirie toba.
Mungu anataka wanadamu wote wapate kufikiria toba, wapate kujitoa kikamilifu, maana Bwana anakuja kuangamiza dunia hii na wote walio ndani yake anakuja kuangamiza na kupoteza. Na anataka watu ambao wanasikia sauti hii ama watu ambao wanasikia ujumbe huu wapate kufanya uamuzi ambao ni uamuzi wa busara. Kwa sababu gani? Mungu anakuja kuangamiza dunia hii na anakuja kumaliza ujumbe ambao unaelekea katika kipindi hiki, ujumbe wa malaika tatu, ujumbe ambao ni wa kuokoa mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Ndio maana Mungu anazungumza nasi kwa jinsi tofauti tofauti. Kwanza, kuna mtu labda anajiuliza kwa nini mmeamua kuweka sinema na picha kama hizi? Hii tunatoa kwa Mungu mwenyewe. Habakuki 2 mstari wake ni wa 2. Habakuki 2 mstari wake ni wa 2.
Inasema
Naona kuna mzee ako na watoto hapo, si wangechukua kiti hapo waketi. Viti ni vingi hapo mtumishi. Soma mtumishi andiko.
Habakuki 2:2 inasema, Bwana akanijibu, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi
Akasema nini? Mungu anasema iandike jonzi.
ukaifanye iwe wazi sana katika kibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Sawa? Ili yule ambaye anaisoma, wewe ambao unapita, utakaposoma na kuangalia ujumbe huu upate kusoma kama maji. Kwa sababu gani? Soma.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikilia mwisho wake, wala haitasema uongo.
Ehe. Soma. Haitasema uongo.
Ijapokawia ingojee,
Kwa nini?
kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Mungu anasema jonzi hii haina budi na inakuja. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye ametoa idhini ya watu wapate kufundishwa kupitia kwa mifano. Maana mifano Mungu ametumia njia hiyo kueleza kweli tofauti tofauti, maana hiyo ndio njia yake ya kufundisha. Hosea, unaposoma kitabu cha Hosea 12 mstari wake ni wa 10, Mungu anazungumza anasema amenena na hao manabii. Wewe tafuta Mathayo 13 mstari wake ni wa 10. Mimi nanukuu Hosea 12 mstari wa 10. Anasema tena, nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Nimetumia mifano.
Kwa hiyo Mungu anatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Mungu anatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti ili watu wapate kuelewa na wapate kujua wako wapi, wametoka wapi na wanaelekea wapi. Na hata Yesu alipokuja akafundisha kwa njia hiyo. Mathayo 13 mstari wake ni wa 10, nasema namna gani?
Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
Ndio. Ehe.
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali hawa hawakujaliwa.
Akawaambia nini? Sawa. Hao hawakujaliwa. Kwa sababu hiyo Yesu akasema nini? Teremka mstari wa 34 hapo.
Inasema, basi yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano,
Ndio. Hayo yote maandiko anasema hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano.
wala pasipo mfano hakuwaambia neno.
Kwa hivyo Yesu alifundisha kwa njia ya mifano, akatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Na ndio sababu katika majuma haya Mungu akitujalia tutakuwa tunaangalia kwa njia ya mifano, mtumishi wa Mungu, kama vile imewekwa kwenye picha hapa, katika sinema hapa, ili upate kuelewa tuko wapi, tumetoka wapi na tunaelekea wapi.
Naam.
Kwa sababu gani? 46 aya yake ni ya 9, kitabu ni cha Isaya, na ina imani ndio hiyo. Mungu anatueleza mambo ambayo ni ajabu katika maandiko matakatifu. Tena Mungu ametumia mifano ili watu wa Mungu wakapate kuelewa. Kwa hivyo usiache nyuma, mkaaji wa Juakali, karibia upate kusikia ajabu, upate kusikia ujumbe ambao ni wa ajabu, hujawahi sikia tangu uzaliwe. Soma andiko mtumishi.
Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni.
Hey. Unasoma ngapi?
49:5,
6.
49:6.
Ni 9 ama ni 9 sijui.
Naam, asema hivi, nakuambia,
Kuna andiko liko pale ni 49:6 ama 46:9. 46:9. Hebu angalia hapo 46:9, barikiwa.
kumbukeni mambo ya zamani za kale, kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Soma. Mungu anakuambia mkaaji wa Juakali, kumbukeni mambo ya zamani za kale.
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Mimi ni Mungu. Soma.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo
Ehe. Ehe. Mungu anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo.
na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Sawa? Alafu Mungu anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo. Tunaomba. Baba yetu unayetupenda, tunakushukuru sana kwa jioni njema umetujalia uhai. Uangalie, umekusudia watoto wako wa sehemu ya Juakali wakapata kusikia sauti yako kupitia kwa ujumbe wa unabii. Tunakuomba tunapoanza, Bwana, kuwa pamoja nasi, tutumia watumishi wako kama vyombo, bali tufinyange na upate kuinuliwa, mapenzi yako kutimizwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Angalia, kuna vitabu ambavyo katika dunia havisomwi katika ulimwengu wa sasa. Kipindi cha mchana, mtumishi, tumekuwa tukiangalia habari za manabii wa uongo ambao wametokea, tukaona Muhammad, akina Kanyari, akina Owuor.
Naam. Ndiyo.
Sasa ndio umefika, wote tunaweka hapa na tupate kudhibitisha na manabii wengi ambao wako katika dunia. Kuna vitabu ambavyo wamenyima wanadamu hawasomi katika makanisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Wimbo Ulio Bora, kitabu ambacho kinazungumzia kuhusu Kristo na kanisa lake. Kitabu cha pili kitabu cha Danieli, na kitabu cha tatu ni kitabu cha Ufunuo.
Kwa nini vitabu hivi vimefichwa? Maana Mungu amefunua siri za ajabu katika vitabu hivi na anataka watumishi wake wapate kuelewa. Lakini shetani akaja akadanganya wanadamu na akawapambia wasielewe vitabu hivi na wasifuatilie vitabu hivi. Lakini Mungu naye akatuonya. Akatuonya aje? Wakorintho wa pili sura yake ya pili aya yake ya 11. Bwana ni mwema kwa sababu ametufikiria mapema tupate kuelewa, tusije tukadanganywa na kudanganyika. Mungu amefunua siri za shetani mapema na amezifunua watu wapate kuelewa, lakini watu wengi wametekwa wamenaswa katika mtego wake. Soma mwalimu wangu
2:2:11.
2:11 Wakorintho wa pili.
Shetani asije akapata kutushinda,
Andiko linasema shetani asije akapata kutushinda,
kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
hatukosi kuzijua fikira zake. Sasa swali tunauliza, fikira za shetani zinajulikana aje na Mungu ametufunulia aje? Hiyo ndio swali tunajiuliza. Isaya 14 mstari wake wa 12. Isaya 14 mstari wake wa 12. Mungu ameeleza ukweli tofauti tofauti katika maandiko matakatifu, na ndio anataka wakaje wa Juakali wapate kuelewa. Na Mungu ametuonya shetani asije akapata kutushinda, maana hatukose kuzijua fikira zake. Soma mwalimu wangu.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, ewe nyota, jinsi ulivyoanguka kabisa, ewe uliowaangusha mataifa.
Ndio. Ehe. Sawa. Hey. Sawa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Shetani alisema moyoni mwake, ajenda yake ya kwanza, shetani akasema atapanda mpaka mbinguni.
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Ajenda ya pili shetani akasema, ndio tunazifichua hivi katika Juakali leo. Ajenda ya pili shetani akasema atainua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu. Yaani akataka aabudiwe, akuwe na ufalme kama ufalme wa mbinguni. Maana kiti kinakaliwa na mtawala, mwalimu wangu.
Naam.
Kiti kinakaliwa na mfalme. Kwa hivyo shetani akasema kando na kiti cha Mungu anataka kuwe na kiti chake, akuwe kama mfalme. Ajenda ya tatu akasema nini?
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Akataka pia naye ibada kama vile Mungu wa mbinguni anaabudiwa, naye akadai kuwa na ibada yake. Ajenda ya nne akasema nini?
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Na ajenda ya tano akasema namna gani?
nitafanana na aliye juu.
Shetani aliposema anataka afanane na Mungu aliye juu, ikabidi afukuzwe kutoka mbinguni, maana wangeweza kutawala wote pamoja, ikabidi afukuzwe na akafukuzwa kama kitu kilicho najisi. Ezekieli 28:14. Shetani akafukuzwa kutoka mbinguni, maana alitaka kujiinua, alitaka kufanana na Mungu, alitaka aabudiwe, akuwe na ufalme wake, akuwe na kiti chake. Haikuwezekana. Soma andiko mtumishi, soma.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikaye, nami nalikuweka huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ehe. Ehe. Ndio.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Ehe. Sawa.
Kwa wingi wa ujuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi.
Hey. Ndio.
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu
Hey. Kwa sababu hiyo shetani akaambiwa ametolewa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu gani?
kama kitu kilicho najisi.
Na ndio sababu unaona kipindi chetu Mungu amefunua siri za shetani watu wapate kujua, na ameufunua katika ujumbe wa malaika watatu. Ati amefunua katika ujumbe wa malaika wangapi, mwalimu wangu?
Malaika watatu
Amefunua katika ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu ni kitu gani? Aya, huyu mtu amesema kitu gani? Hii ujumbe wa malaika watatu mbona sijaisikia? Kuja kwa kiwanja usikie vitu vya ajabu. Hapa ni Biblia tunafundisha watu wapate kuelewa. Hatuna Biblia yetu. Ile Biblia ambayo unatumia hiyo ndio unafaa kuisoma na upate kuelewa. Kwa hivyo kipindi chetu Mungu amefunua ujumbe wake katika ujumbe wa malaika watatu. Kivipi? Ufunuo 14, soma mstari wake wa 14, mtumishi. Barikiwa sana.
14:14 inasema, kisha nikaona natazama wingu jeupe,
Inasema nini? Hey, Yohana Patmo akaangalia akaona wingu jeupe.
na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu,
Hey, na ukumbuke leo tunafanya utangulizi. Juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, alafu
mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake,
kama vile unavyoona, kumbe hii ni Biblia, kitabu cha Ufunuo tunasoma, alikuwa na taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, alafu
na katika mkono wake mundu mkali.
Katika mkono wake alikuwa na mundu mkali ule wa kuvuna. Soma.
Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu,
Hapa ndio watu waona, kuna watu wanaangalia kutoka Marekani, Japani, kote kote wanataka kuona hii kitu. Soma mtumishi, katika mkono wake alikuwa na mundu mkali. Kisha malaika mwingine akaja akamwambia kitu gani? Soma.
tia mundu wako ukavune,
Akamwambia tia mundu wako ukavune,
kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja,
kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja,
kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa.
mavuno ya nchi yamekomaa.
Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa.
Nchi ikavunwa, yaani mazao yamekomaa, anakuja kuvuna. Hakuwa anakuja kuvuna mpunga wala ngano wala mahindi wala kitu gani, alikuwa anakuja kuvuna watumishi wa Mungu ambao wameshika ujumbe wa malaika watatu. Kwa hivyo anapokuja kuvuna, mwalimu wangu, si kuna kitu ambacho kilipandwa, kilikuwa kitu gani?
Naam, ndiyo.
Rudi mstari wake ni wa 6. Sasa nikuonyeshe jambo leo, ni utangulizi, tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Tusalimiane watu wa pikipiki pale nyumba, barikiwa sana. Sikiliza, ndio akuja kuvuna, kuna kitu ambacho kiko kwanza kimeanza. Soma mtumishi.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hawa wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndio. Akasema nini?
Akasema kwa sauti kuu,
Malaika huyu ujumbe wake akasema kwa sauti kuu, ujumbe wake akasema, wanadamu wakaji wa Juakali wa Eldoret, Uasin Gishu, mcheni Mungu tena mumtukuze Mungu,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Hajasema saa ya hukumu yake itakuja, elewa Kiswahili.
Imekuja.
Maandiko yanasema saa ya hukumu yake imekuja. Kwa hivyo
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
ujumbe wa malaika wa kwanza anarudisha dunia yote katika ibada ya Mungu, ibada ya kweli. Watu walikataa ibada ya kweli. Tusome, weka kala inaitwa nini? Uzi wa Biblia hapo mwalimu wangu.
Naam.
Alafu uende Wakolosai 2 mstari wa 23. Watu waliacha ibada ya kweli, ibada ya Mungu. Ujumbe wa malaika wa kwanza anarudisha dunia yote katika ibada ya kweli, kwa sababu watu waliacha ibada ya kweli. Na nitakuonyesha hapa utaona vitu vya ajabu sana. Hapa tutakuonyesha vitu vya ajabu. Oh, utashangaa sana. Utashangaa. Malaika huyu ujumbe wake anarudisha dunia katika ibada ya kweli. Soma mtumishi.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Sikiliza mambo hayo. Mlio. Kwa hivyo hiyo si ibada ya Mungu, ni ibada ambayo wanadamu walijitungia. Sasa malaika wa kwanza anakuja kurudisha watu ujumbe wake katika ibada ya kweli ya Mungu, maana watu waliacha ibada ya kweli ya Mungu. Na panapo majaliwa tutafundisha hii mambo yote hapo. Yohana wa Patmo, rudi Ufunuo mtumishi.
Naam.
Yohana wa Patmo alipoona malaika wa kwanza akipita, kisha akaona malaika wa pili. Malaika wa pili ujumbe wake ulikuwa ni gani? Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8, mtumishi soma.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka,
Malaika huyu wa pili anakuja na ujumbe, anasema umeanguka, umeanguka.
umeanguka Babeli, mji ule mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Ndio. Kwa hivyo malaika huyu anaambia dunia yote kwamba Babeli umeanguka, maana ndio umenyesha mataifa yote mvinyo ya uasherati wake. Sasa hii ni kitu gani hiki tumesoma hapa mwalimu? Ati Babeli imenywesha dunia mvinyo ya uasherati wake. Hii ni kitu gani tumesoma? Lazima tufungue fumbo katika Biblia.
Ndio.
Katika Biblia mtumishi, kuna Babeli tatu.
Naam.
Ati kuna Babeli ngapi katika Biblia?
Tatu.
Babeli ya kwanza ni gani?
Ndio.
Ndio tuone huyu anatuambia Babeli gani imeanguka. Babeli ya kwanza ni gani? Mwanzo 10 mstari wake ni wa 8.
Inasema 18 Mwanzo.
Mwanzo 10 mstari wake ni wa 8. Mwanzo 10:8.
Kushi akamzaa Nimrodi,
Sawa?
akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Sawa?
Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi,
Watu nena kama Nimrodi.
hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Soma.
Mwanzo wa ufalme wake
Mwanzo wa ufalme wa Nimrodi.
ulikuwa Babeli
Mwanzo wa ufalme wa Nimrodi ulikuwa ni Babeli na Ereki.
na Ereki
Soma.
na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari.
Na Akadi na Kalne. Kwa hivyo chipuko la Babeli ilichipukia katika nchi gani, mtumishi?
Shinari.
Hapo ndipo chipuko la Babeli, uovu wote unachipukia Shinari. Hapo ndio Babeli ilichipuka. Babeli ya kwanza ilitawaliwa na mfalme aliyekuwa anaitwa Nimrodi, mtu wa kwanza kuwahi kukusanya watu chini ya jua kama mfalme Nimrodi, akainua ufalme wa Babeli. Usikuwe na wasiwasi, tutaangalia hivi vitu vyote leo. Tunaweka utangulizi tu, mtumishi, watu waelewe, hatuna mbio, tunaweka utangulizi tu.
Naam. Ndiyo.
Babeli ya kwanza ni ya Nimrodi. Babeli ya pili ni gani? Danieli sura yake ya kwanza mstari wake ni wa kwanza.
Inasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli
Na soma. Ndiyo Nebukadneza mfalme wa Babeli,
alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
alafu
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari.
sawa, soma. Akavichukua mpaka nchi ya Shinari. Elewa jambo moja jioni ya leo, Babeli iko na tabia ya kujenga juu ya Babeli iliyotangulia. Ati nimesema aje mtumishi?
Babeli ina tabia ya kujenga juu ya Babeli iliyoitangulia.
Kosa vitu vingine vyote, lakini usisahau hiyo. Babeli iko na tabia ya kujenga juu ya Babeli iliyotangulia. Ndio maana unaona Babeli chipuko lake la Nimrodi ilianza katika nchi ya Shinari. Babeli ya pili chipuko lake linachipukia katika nchi ya Shinari, Babeli ya Nebukadneza. Swali, Babeli ya tatu ni gani? Ufunuo 17, mtumishi, tuwaonyeshe wakaaji wa Juakali ili kesho wasikose kukuja kwa mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naam. Amen.
Tunataka tuwaonyeshe tu Babeli ya tatu ni gani? Sikiliza Ufunuo 17 aya ya kwanza, teremka pole pole mtumishi.
Akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akasema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Sawa. Hey. Akasema nini? Akasema njoo huku. Hata wewe mkaaji wa kipo hapa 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 Juakali, njoo huku tutakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu.
aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Soma. Wafalme wa nchi zote, Kenya, Uganda, Tanzania, Afghanistan, Marekani, wafalme wote wa nchi zote wamezini naye. Alafu
nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake.
wewe pamoja na mimi, wakaaji, raia wa kawaida, wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake. Hii ni nini? Soma mtumishi.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Alafu Yohana wa Patmo akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, kama vile unavyoona hapa. Alafu
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba, pembe 10.
alikuwa amejaa majina ya makufuru. Na soma.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na majafu ya uasherati wake.
Ndio. Soma. Ndio. Alafu
Na katika kipaji cha uso wake
sikiliza hapo, sikiliza, katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
kumbe ni la siri, alijulikana na watu hivi hivi mtumishi.
naam,
Ni jina limeandikwa la siri gani?
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli mkuu. Na kumbe huyu ndio mama wa makahaba wote. Hata hapa hapa anaitwa Juakali. Huyu ndiye mama wa makahaba wote huyu. Yohana akashangaa ni kitu gani? Endelea mtumishi.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Sawa. Ndio.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika
Malaika akasema nini? Soma.
akaniambia, kwani kustaajabu?
Malaika anasema kwa nini unastaajabu?
Nitakuambia siri ya mwanamke huyu
Hata wewe usistaajabu, tutakwambia siri ya mwanamke huyo na ya mnyama huyo amchukuae, na tutakwambia habari hii.
na ya mnyama huyu amchukuaye, mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10.
Lakini hii si ya leo. Nilipenda tu upate kujua Babeli katika Biblia ni tatu. Babeli ya kwanza ya Nimrod, Babeli ya pili ya Nebukadneza, na Babeli ya tatu ni Babeli ya huyu mama, ya huyu mwanamke ambaye amezini na wafalme wote wa dunia nzima. Yaani huyu mama na amefanya vitu vya ajabu sana. Mtumishi Yohana wa Patmo alipoona vitu hivi alishangaa, akaona malaika watatu.
Naam.
Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9.
14:9 inasema,
Wakaaji wa hapa msikuwe na wasiwasi. Hivi vitu vyote Mungu ametaka tujue na tutajifunza katika maandiko matakatifu. Soma mtumishi.
14:9
14:9.
inasema,
Kumbuka malaika wa kwanza anarudisha dunia yote, hata hapa hapa Juakali, katika ibada ya kweli.
na
Malaika wa pili ameonya dunia dhidi ya Babiloni. Babiloni imeanguka. Sasa malaika wa tatu naye anasema kitu gani? Soma.
mwingine malaika watatu wakafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake.
Akasema kitu gani? Hey. Enda polepole mtumishi, watu wapate kuelewa.
Mtu awaye yote.
Anza tena, sikiliza ujumbe wa malaika watatu. Anasema nini?
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote
Hey. Akasema kitu gani? Mtu awaye yote. Kumbuka wewe ni mtu uko hapa hapa Juakali. Mtu awaye yote,
akimsujudu huyo mnyama
mtu awaye yote, hata mkaaji wa Juakali akimsujudu huyo mnyama na asujudu sanamu ya huyu mnyama,
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
au katika mkono wake, Sasa tunauliza swali, hii ni vitu gani hivi vyote ambavyo Mungu anatueleza katika viwanja mtumishi?
Naam,
Mungu anatueleza mambo mengi tupate kuangalia na tupate kujifunza. Yaani leo ni siku ya kuweka utangulizi, mwalimu wangu, injili ya milele kwa wanadamu wapate kujua kwamba Mungu anaanzisha ufalme wake hivi karibuni, na Mungu ametaka watu wapate kuelewa na wasome ujumbe wa malaika watatu.
ndiyo
Malaika wa kwanza anaanzisha dunia yote katika ibada ya kweli. Malaika wa pili, Babeli umeanguka, na malaika wa tatu usipatikane katika ibada ya mnyama na sanamu yake, au kupokea chapa katika mkono wako au katika inaitwa nini, forehead, mwalimu wangu, kipaji cha uso.
kipaji cha uso wako.
Usije ukapokea vitu hivi vyote. Ujumbe huu Mungu anataka watu wakapate kuelewa namna gani. Siku moja Yesu alikuwa ameketi na wanafunzi wake na wanafunzi wakakuja wakamuonyesha. Tafuta kitabu cha Mathayo sura yake ni 24.
24:15 inasema,
24 mstari wake ni wa 3. Barikiwa sana.
asante sana.
Angalia, walienda wakamwambia Yesu, wakamuonyesha, angalia vile hii nyumba imejengwa, ilijengwa na Mfalme Suleimani, imejengwa kwa miaka mingi, imewekwa dhahabu, iko sawa. Makosa kama ambayo tunafanya hata wakati wa leo, hatutaki kuinua kazi ya Mungu tu, hatutaki kumwangalia Mungu. Yesu akawaambia, hii yote hakuna jiwe litabaki juu ya lingine. Hata hii magari unaona ikizunguka hapa, hata hii manyumba unaona imejengwa hapa, hakuna hata moja itasimama. Ngoja Yesu atakapokuja. Wanafunzi wakashangaa, ala, Yesu kwani amemaanisha kitu gani? Wakaenda wakampata ameketi peke yake. Sasa peke yake, wakamuuliza swali, mstari wa 3 wakasema namna gani? Soma.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Hey, wakisema nini? Wanamwambia Yesu, sasa Yesu fanya hivi, tuambie mambo haya yatakuwa lini?
Naye ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Na Yesu sasa anawajibu vizuri, kwa sababu swali wameuliza ni swali la maana. Yesu akamwambia kitu gani?
Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Yesu akajibu akawaambia, Yesu anasema angalieni mkaaji wa Juakali, mtu asiwadanganye.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema,
Yesu anasema wengi watakuja kwa jina langu wakisema, watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, watadanganya wengi.
mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi, nanyi mtasikia.
Yesu anasema kwa sababu watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, watatokea na kudanganya watu wengi. Watu wengi watadanganywa. Nakumbuka ile somo tulikuwa tunaangalia mchana, watu watadanganywa na manabii wa uongo na makristo wa uongo. Mwalimu wangu, hebu soma mstari wake ni 24, hapo hapo 24, mstari wake ni 24.
Naam, inasema,
24.
kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Yule mtumishi wa sauti sasa ajiandae hapa. Hapa tunataka kuweka vitu hapa watu wapate kuelewa ili wasidanganywe mtumishi.
ndiyo
Tusije tukatoka hapa Yesu atupige kiboko aseme mbona mkuambia mbona mkuambia watu.
mulificha.
Tunataka watu wapate kuelewa, wapate kufahamu. Mtumishi uko wapi wa sauti? Barikiwa sana.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Yesu anatangaza, anasema maana watatokea makristo wa uongo. Kwa hivyo Yesu alijua nyakati za mwisho, wakati historia ya dunia inazidi kufungwa, watatokea makristo wa uongo, watadanganya watu na watu watadanganyika. Huyo bwana alitokea hapa Tanzania akasema yeye ni Kristo. Sauti iko wapi?
Omega,
Pandisha sauti mtumishi.
mwanzo na mwisho, Mungu
Sauti iko wapi?
Alfa na Omega, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu muumba wa mbingu na nchi na viumbe vyote. Miaka 2000 iliyopita nilikuja ulimwengu ukanikataa, lakini baada ya ulimwengu kuweza kunikataa ndipo ambapo nimefanya kazi kwa kipindi kifupi, nikaacha msaidizi. Msaidizi hakueleweka, watu wakafanya tofauti.
Ala.
Kwa hiyo nimeamua kuja tena, Alfa na Omega, Mungu wa mbingu na ardhi na viumbe vyote.
Sikia huyu jamaa. Sikiliza. Huyu mtu anakula ugali na mrenda na vitu vingine. Anaambia watu yeye ndiye Alfa na Omega. Na maneno haya Yesu aliyozungumza mtumishi.
Naam.
Akasema watatokea makristo uongo. Huyu anakuja kutangaza kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Si tuingilie kwa maandiko tu angalie Alfa na Omega ni nani?
Ndiyo.
Mwalimu wangu 44 mstari wake ni wa 6 kitabu cha Isaya.
Naam. 44:6.
Huyu amekuja kuambia watu yeye ndiye Alfa na Omega. Na uelewe jambo moja, watu ambao tunaishi karne ya mwaka wa 2021 tuko katika hatari kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Mambo mengi yanatukia mbele ya macho yetu tukitazama tu. Haya mambo tumekuwa tukihubiriwa tangia zamani, watatokea makristo uongo, watu watajifanya waungu katika dunia. Tulikuwa tunaona ni kitu ambayo haitaitokea, sasa hivi inatokea ikionekana. Huyu anasema yeye ni Alfa na Omega. Swali, Alfa na Omega ni nani? 44:6 kitabu cha Isaya.
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi:
Bwana ndio Bwana wa majeshi aliyeumba mbingu na ardhi anasema aje?
mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
Kwa hivyo Mungu wa mbinguni ndiye wa kwanza na ndiye wa nini?
Mwisho.
Yeye ndiye Alfa na ndiye nini?
Omega.
Ufunuo 1 mstari wake ni wa 8. Lakini huyu anakuja kuambia watu yeye ndiye Alfa na yeye ndiye Omega, na watu wamemfuata.
Mimi ni Alfa.
Ndio hata saa zingine anasema hata kama unakula ugali na miwa unaweza amini kitu kama hii.
La.
Sikiliza, soma mtumishi.
Mimi ni Alfa
Mungu anasema mimi ni Alfa, mimi ni Alfa na Omega.
na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu
Na alafu kwa hivyo Mungu ndiye Alfa na Omega, aliyeko na aliyekuweko, yaani ametukuka milele zote.
aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, mwenye enzi.
Ametukuka, alitukuka na atazidi kutukuka mtumishi.
Naam.
Huyo ndiye Mungu wa kweli, lakini wametokea wa uongo. Huyo si wa kwetu hapa Kenya, huyo ni wa Tanzania. Wacha tuingie hapa kwetu Kenya, inasema namna gani hapa kwetu Kenya mtumishi?
Naam.
Hapa kwetu Kenya kuna watu wametokea wakataja wao ni Yesu. Hapa kwetu Kenya tunaangalia tu, tunashika, tunapanda gari hapa Climax ama gari Eldoret Express, tunaenda mpaka Bungoma hapa, tunapatana na mtu amedanganya watu, na utaona huyu mama ameshika Biblia lakini maskini hasomi, hata hajui nini iko kwa hiyo Biblia.
Wako hapa Tongareni Express
Na kuna mtu ako hapa, huyu na kanzu ya red, huyo jamaa hapa anasema yeye ni Mungu. Angalia, ala Tongareni si hapa chini mtumishi,
chini hapa
ni upande hii. Huyu ni Yesu, Yesu Mluya huyu ni Yesu. Ukienda kwake anakuchinjia kuku, anakula busuma,
na ana jino
na ana jina moja, na ati ni Yesu. Na watu wameamini kwamba ni Yesu. Yesu wa wapi mtumishi?
wa Tongareni.
Hata huko kwetu Khwisero hatumjui huyu. Sasa kama hatumjui huyu ni wa wapi? Yesu akasema watatokea makristo wa uongo. Rudi Mathayo 24 mstari wake 24, tunapoangalia angalia.
Inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Andiko nasema Maana watatokea makristo wa uongo kama huyu na yule mwingine tumeona, alafu na manabii wa uongo pia watatokea.
Na manabii wa uongo,
Alafu
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
sikiliza, Mungu anasema hawa manabii wa uongo watatoa ishara kubwa na maajabu
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
ili wapate kuwapoteza hata yamkini wale walio wateule. Manabii wa uongo watatokea duniani, watadanganya watu, watu watadanganyika, watatoa ishara kubwa na maajabu. Hawa ni manabii, manabii wa uongo, manabii ambao waongozi watu katika kweli ya maandiko.
Leke ya Mose, leta ya Deniza,
Angalia manabii wa uongo, angalia, angalia vitu wanafanya,
reta yaba, reta yaba, taya nesa yaba, ayamanderebo santa yaba,
angalia vitu wanafanya, angalia vitu wanafanya manabii wa uongo.
reta yaba, reta yaba, taya nesa yaba, rayamanderebo santa yaba, rama mama.
Angalia ya ala. Sasa hiyo anasema ni kitu gani? Ya mama mama ala yekera maujuru sijui nini hapo, sijui gaga gaga na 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 na, alafu anapiga mguu chini pa, watu wanaanguka chini, na watu wanasema aki huyo ni nabii wa kweli wa Mungu.
Baba na mama.
Mimi nakuuliza mtumishi, kuna wakati wowote Petro aliwahi piga mguu chini watu wakaanguka?
Naam. Hakuna.
Na Yesu?
Hakuna.
Angalia watu tunasoma Biblia gani? Ndio sababu Mungu anataka wakaaji wa Juakali usije ukasema sikuwahi sikia. Hiyo ndio kitu Mungu hataki. Ulisikia, lakini ulifanyia nini ujumbe? Yesu akasema watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule. Watu wengi wamedanganywa, watu wamedanganyika, watu ukiangalia katika dunia wamekaa katika hali ambayo si hali nzuri. Yaani watu wamemkataa Mungu, watu hawataki kusikia ujumbe wa kweli. Hawa watu tunaoangalia maelfu ya watu hawajakuja kusikia ujumbe wa Yesu Kristo, hapana. Wameambiwa come, wameambiwa come expecting a miracle. Sio kuja usikilize ujumbe wa malaika watatu, hapana. Kuja upokee muujiza wako. Kuja Mungu anene nawe. Anene nawe kwa njia gani? Kwa muujiza. Hawa watu maelfu hawajakuja kusikia ujumbe wa Yesu Kristo, hapana. Wamekuja kupokea miujiza na maajabu ya uongo ile tuliona inaongozwa. Mtumishi, soma, rudia andiko hilo. Ufunuo 16 mstari wa 13. Rudia andiko hilo kwa wale ambao wamekuja leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusalimiane kule nyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Sikiliza, wamekuja kuangalia miujiza na maajabu za uongo ambazo zinaongozwa na nani? Ufunuo 16 mstari wa 13, soma.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka,
Ehe. Sawa. Usikuwe na wasiwasi, utakuja kuelewa joka ni nani. Zikitoka katika kinywa cha yule joka,
na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
alafu soma,
Hizo ndizo roho za mashetani
hizo ndizo roho za mashetani.
zifanyazo ishara
Kumbe kazi yao ni kufanya ishara.
zitokazo kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote.
Angalia, kazi yao ni kufanya ishara, watu kuja ukipokea muujiza. Angalia, huyo ni nabii, huyo ni nabii, huyo ni nabii, huyo ni nabii. Lakini huyu si nabii, huyu ni askari. Sasa hapa niko na shida na hii picha mtumishi.
Naam.
Niko na shida na huyu nabii. Kwa sababu gani? Ninaposoma Biblia inaniambia manabii ama watumishi wa Mungu huwa wanalindwa na GSU na Reke Squad ama kina nani?
Naam. Na malaika.
34, wewe usitaje. Wacha Biblia itaje mtumishi.
Naam, naam, naam.
34 Zaburi mstari wake ndio 7. Watumishi wa Mungu huwa wanalindwa na kina nani? Lakini ukiona vile huyo amechomoka hapa, wale ambao wamemfuata na si mmoja. Angalia, wewe jaribu useme nataka niende nikutane na nabii. Ile kofi utapata hapa na huyu jamaa utashangaa, utageukia huko.
Karate.
Angalia, inasema nini?
Inasema 34:7 Zaburi, malaika wa Bwana hufanya kituo
Hey, sio GSU ama AP ama Reke Squad. Maandiko yanasema malaika wa Bwana hufanya kituo.
akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Kwa hivyo watumishi wa Mungu wanalindwa na nani, mwalimu wangu?
Na malaika.
Lakini manabii wa uongo wa sasa, hiyo ndio kigezo cha kwanza chepesi cha kujua manabii ni wa uongo, akiwemo Owuor. Owuor analindwa na GSU. Nitakuonyesha saa hii.
Wakapa na bunduki. Nabii wa Mungu analindwa na AK47. AK47 ni ya wakora huko. Yaani nabii wa Mungu analindwa na G3. Ala. Nabii. Hapana bwana. Hapana. Lakini ukiangalia hii ndio kukuonyesha hao ni manabii wa uongo. Na amekuja kufanya muujiza. Mtumishi, jambo la ajabu ni moja, amekuja kufanya muujiza wa kuponya watu, lakini hawezi kufanya muujiza wa kujilinda.
Naam. Ndio.
Hiyo ni shida.
Balaa.
Angalia, kama expecting a miracle, huyo labda anavuta sigara. Yaani ni watu ajabu ajabu. Nabii huyu hata hana Biblia, sijui ni diary ameshika ama ni kitu gani. Hawa watu wote wanapuliziwa pepo, mashetani wanaanza kuanguka chini, wanaletwa ili wafanyiwe miujiza. Miujiza yani na hivyo kichwa. Yeremia 5:30, tayarisha hiyo. Watu angalia Yeremia 5:30. Watu hawa angalia vile wameanguka hapa chini. Huyu mtu akianguka hapo chini, muulize, ninakuuliza leo mlisoma nini katika crusade? Atakwambia we wacha tu. Yule nabii bwana anahubiri is a powerful preacher. Alihubiri nini? Wewe usikuwe na wasiwasi, twende kesho kasikia. Ana ajua hakuna kitu kwa kichwa, hakuna. Walikuja kutarajia vitu vingine hapo. Soma andiko usikilize. Yeremia 5:30 nasema nini?
Jambo la ajabu,
Mungu anasema, na usikilize mkaaji wa hapa. Mbona nataka kuita hapa mahali Kipkaren?
Juakali,
Mkaaji wa Juakali, sikiza. Jambo la ajabu.
la kuchukiza
Tena hilo jambo la kuchukiza
limetokea katika nchi hii.
limetokea katika nchi. Tuko Kenya. Limetokea katika nchi gani?
Manabii wanatabiri uongo
Manabii wanatabiri uongo.
na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu
Alafu hapo ndio Mungu ako na shida na kila mtu ambaye anasikiza ujumbe huu, akitazama akiwa nyumbani, akiwa mahali popote. Mungu anasema na watu wangu.
wanapenda mambo yawe hivyo.
Tunaona vile wamekaa, wanapenda mambo yawe hivyo. Alafu maliza,
Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
mtafanya nini mwisho wake? Mungu anauliza. Angalia, huyo ametupia roho ya nyoka. Huyo anaitwa karate pastor. Nabii anapiga watu teke, wanaanguka chini, huyu mtu amepona. Ala, teke paa chini, teke chini. Ala, taekwondo pastor. Ay. Yaani mimi nauliza mtumishi, ni siku gani katika kitabu cha Mathayo, Yohana ama Ufunuo Yesu alisema leteni huyo mgonjwa hapa kwanza?
Naam.
Mgonjwa akalete, Yesu akapiga teke, pa, pona. Wapi?
Hakuna.
Wapi uliona?
Hakuna.
Lakini watu wametaka kuamini hivyo kwamba huyu mtu nguvu zake ziko kwa mguu. Yaani akikupiga teke unapona.
Kwa kiatu.
Kama ulikuwa na kifafa unapona. Kama ulikuwa maskini unapata pesa. Kama ulikuwa na nini hivyo. Mungu anasema nanyi mtafanya nini mwisho wake? Yesu akasema, rudia Mathayo 24 mstari wa 24. Yesu akasema namna gani?